Wewe Iledi,
Mama.
ni nani huyo ambaye unataka afe?
Hapana mama, mi napenda kuigiza, nataka kuwa msanii mkubwa kwa aga. Nafanya tu mazoezi.
Usanii gani huo wa kuigiza kuua mtu? Eh? Vijana wa siku hizi hamueleweki, isije ikawa una mpango wa kuua humu ndani mtu.
Hapana mama.
Sikiliza Iledi. Unajua maziwa ya mtoto mpaka sasa hivi hajaletwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nenda ukafuate maziwa ya mtoto.
Halo? Nini? Ah?
Mme wangu, kulikoni?
Naam.
Mbona kama una haraka?
Ah, ni kweli na haraka nimepata matatizo. Kuna msiba. Kuna rafiki yangu amefariki. Na nilipata taarifa ghafla tu.
Rafiki yako alikuwa anaumwa?
Ah, ni taarifa ambazo nazo amefariki, kwa hiyo sijajua, nitajua nikifika. Sawa. Na sitarudi. Nitalala huko kwa msibani.
Aya, sawa.
Ah, by the way, mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko nyuma huku na Iledi wanacheza.
Ah, basi sawa.
Mme wangu kuwa makini.
Karibu. Karibu.
Uf, vipi tena mwanangu je?
Mama, salama tu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Kulikoni?
Ah, we acha. Ameletwa hapa na marafiki zake, ndo kama hivi unavyomuona.
Umenistua. Ile simu umenitia pressure, nini tatizo?
Amna, ni vibaka tu mama, walikuwa wanataka kuniibia. Sasa katika kugombana gombana ndo wakawa wamenipiga na kitu kizito hapa kwenye uso.
Vibaka tu mwanangu. Au kuna lingine?
Amna mama, ni vibaka tu, ni vibaka tu.
Umenistua.
Pole. Vipi lakini nyumbani?
Ah, nyumbani salama. Kwa vile kule sijaacha mambo yangu sawa, acha basi niende.
Basi haina shida mama.
Haya.
Kuwa tu na amani.
Haya, sawa.
Haya mama.
Kuwa na amani mama yangu.
Sio mnanipigia simu kama hivyo.
Sawa.
Haya.
Haya mama, pole.
Haya.
Haya. Nani amempigia mama simu?
Sifahamu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe ukanipa namba za uongo, sio? Haya bwana. Karibu.
Asante shemeji za hapa. Shemeji, kiukweli najua unavyojisikia, najua magumu unayopitia kwa sasa, lakini kiukweli kila mtu alimpenda, kila mtu alimpenda kwa nafasi yake. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa anapenda sana watu, anajali. Ila tu mimi napenda kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutia nguvu. Mimi na imani utakaa sawa tu. Inauma hata ingawa mtu yote inauma, lakini kazi ya Mungu haina makosa, haina makosa. Kwa maana sisi tulimpenda, Mungu kampenda zaidi. Da, rest in peace Jay. Pumzika kwa amani.
Mbona Jay hajafa?
Eh?
Jay hajafa?
Yeye hajafa?
Yes.
Unamaanisha?
Yupo ndani amepumzika.
Naweza nikamwona?
Karibu.
Iledi, njoo mara moja. Naomba ukae hapa na mazungumzo nawe.
Na mama.
Iledi,
Na mama.
unaweza kuniambia siku ile nimekukuta unaigiza pale nje? Ulikuwa unaigiza kweli?
Ndio mama, nilikuwa naigiza tu.
Mbona ulikuwa unaongea kwamba oh, nataka sijui atoke kwenye uso wa dunia? Ni kweli ulikuwa unafanya maigizo wewe?
Ndio mama, nilikuwa najifunza tu kuigiza mama.
Iledi, usinifanye mimi mtoto kama wewe, unasikia? Naomba uniambie ukweli. Ni kweli ulikuwa unafanya maigizo au kuna kitu chochote kinachoendelea?
Hapana mama, nilikuwa nafanya maigizo tu.
Ah, una hamu ya kurudi kijijini ulikotoka, si ndio?
Hapana.
Unataka nikurudishe kijijini?
Hapana.
Umekumbuka maisha ya kijijini, uende ukalime, ukachunge ng'ombe, ukachote maji visimani, ndio unachokitaka?
Hapana mama.
Aya, naomba uniambie wewe mwenyewe. Kuna kitu gani kinachoendelea kabla sijakurudisha kijijini? Na usiponiambia nakurudisha kijijini. Sifanye masiara. Aya, hebu niambie ukweli.
Sawa mama, nitakwambia, lakini naomba usimwambie baba.
Aya, niambie. Siwezi kumwambia.
Kuna siku nilimletea baba maji hapa sebuleni. Nikamkuta anaongea hayo maneno. Nataka Jay afe, atoke katika uso wa dunia.
Kwa hiyo pale ulikuwa unamwigizia.
Ndio nilikuwa namuigizia tu baba mama.
Ndio hivyo tu, hakuna kingine.
Ndio hivyo mama, kuna kingine.
Haya sawa. Mtoto yuko wapi?
Yupo chumbani mwakalala.
Haya sawa, nenda kaendelee na shughuli zako nyingine.
Haya sawa mama.
Baby, naomba nisaidie kunichukulia vocha hapo. Na nichukulie Airtel. Danija, labda nijue kwamba ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Je, ni umekuja kunijulia hali au umekuja kuangalia kama azma yako ya kutaka kuniua imekamilika? Danija, labda nikukumbushe kitu kimoja. Inaonekana kwamba umesahau mimi ni nani kwako. Inaonekana umesahau kwamba ni msaada gani ambao mimi nimekusaidia wewe. Sasa acha nikukumbushe. Danija, labda mimi nikuulize kitu kimoja. Hivi unaweza ukaniambia kwamba kati ya kwangu mimi na wewe ni nani ambaye alimfuata mwenzie na kumwomba msaada?
Jay, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu kinaninyima amani, furaha, kinanitesa kiukweli. Nashindwa niwekaje, nashindwa nisemaje, lakini familia yangu haina amani. Kila siku mke wangu anasumbua. Mke wangu amekuwa kama wimbo sasa. Mke wangu anahitaji mtoto. Na wewe unajua wazi kwamba je, mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba. Sasa sijui nitafanyaje. Ndio maana nimefika hapa je. Nahitaji msaada wako ili uweze kunifichia hii aibu ambayo ninayo kwa sasa. Mimi nataka nimalize mgogoro baina yangu mimi na mke wangu. Nahitaji msaada wako je.
Danija, wewe ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana na tumeshasaidiana katika vitu vingi sana. Tumeshafanya majukumu mengi sana tofauti tofauti. Lakini unaniacha njia panda Danija, kwa sababu sielewi unataka nikusaidieje katika hilo tatizo lako. Yaani unaniacha njia panda. Hebu jaribu kuwa muwazi. Unataka mimi nikusaidieje katika hilo?
Kitu ambacho kutoka kwako, ulale na shemeji yako, kimaanisha utembee naye, unaweza kumpatia ujauzito, na pindi utapofanya hivyo, nakuahidi nitakupa milioni 2 kama malipo yako ya kazi, na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakuingizia pesa.
Danija, ni kweli wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na tumeshafanya vitu vingi sana vikubwa. Lakini kwa hicho ambacho nataka Danija, hapana. Kwa sababu mimi nakuheshimu sana unajua. Na isitoshe pia hata shemeji pia namuheshimu sana. Sasa iweje leo mimi nitoke hapa nikatembee na shemeji? Danija, I'm so sorry bro. Utanisamehe sana Danija. Siwezi. Labda tuangalie namna ya kufanya, lakini sio mimi nitoke hapa nikatembee na shemeji. Unadhani shemeji akifahamu kwamba tumefanya hivyo atachukuliaje sisi? Hapana, hapana.
Je, tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana, na mimi nikaona wewe ndiye mtu sahihi kwa kuweza kuficha aibu yangu. Nikaona unastahili je kuficha aibu yangu. Tafadhali je, nahitaji msaada wako. Nahitaji utembee na shemeji yako ili niweze kuepuka hii aibu. Nahitaji unifichie aibu yangu ili makelele ndani yaishe. Na kama nilivyokuambia, pindi utapofanya hiyo kazi nitakupa milioni 2 na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakuingizia pesa. Tafadhali je, pokea ofa yangu. Kingine naomba unisaidie.
Danija, nisikilize basi sawa. Unajua wewe ni rafiki yangu na kweli tumefanya vitu vingi sana. Lakini katika swala hili hapana Danija, mimi siwezi kutembea na shemeji yangu kwa kweli. Mimi ninakuheshimu na pia ninamheshimu sana shemeji. Na kiukweli nina shida kama unavyoona, hata nyumba yenyewe ambayo mimi naishi ni nyumba ambayo nimepewa tu, nipo kama mlinzi, lakini naridhika na maisha ambayo niko nayo. Lakini swala la kusema Danija niende nikatembea na mke wako, unanipa wakati mgumu Danija. Hebu vaa viatu vyangu. Unanipa wakati mgumu bwana. Labda tutafute njia nyingine ya kutatua hili, lakini sio hiyo.
Tumekuwa marafiki wazuri sana muda mrefu sana je.
Nafahamu hilo.
Sasa sijaona kama katika hili utashindwa kunisaidia. Ni kwamba kwa usiku mmoja tu kila kitu niachie mimi, wewe ni kutembea naye tu basi. Na nitakupa fedha kama unavyosema. Nitakupa fedha. Ili tu na wewe ubadilishe maisha yako. Na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakulipa. Pindi mtoto atapozaliwa, mimi na wewe tutakuwa tumeachana katika hii deal. Najua ni ngumu kwa mwanaume yoyote. Ni ngumu. Lakini I need your help. Yeah, msaada wako.
Unataka kuniambia kwamba hicho kitu tutafanya kwa usiku mmoja na utanipa milioni 2 baada ya kazi, na pia utakuwa unaniingizia pesa kila mwisho wa mwezi?
Ndio. Na usiwaze kwa swala zima la mazingira. Kila kitu nitaandaa mimi. Wewe ndio kwenye tukio tu. Kwa hiyo usiwe na hofu wala mashaka.
Sawa, nimekubali. Nitakusaidia Danija, na nitafanya hivyo kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumeshakuwa ni ndugu sasa. Na tunafanyaje huo mchezo wenyewe?
Ndio maana nimekwambia kila kitu nitaandaa mimi. Sawa, huenda kuita kwenye tukio. Kwa hiyo ondoa mashaka. Ila naomba nitakapokuita simu yangu ipokee kwa wakati na ufike eneo la tukio kwa wakati tafadhali.
Sawa, nimekubali.
Nashukuru sana.
Usijali, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Nashukuru sana, unajua unaenda kunifichia aibu yangu sasa. Nashukuru. Basi sawa, kwa sababu hii ndio ilikuwa jambo muhimu sana kuweza kufika kwako. Nikasema nifike nikuone na nikueleze shida yangu, kwa sababu sikutaka kuongea nawe kwenye simu. Mimi nafikiri acha niendelee na mapambano mengine, tutawasiliana.
Sawa, hamna shida. Wewe utakapokuwa tayari utanicheki.
Na kabla sijafika nyumbani nitakuingizia kwenye simu yako hata hela ya soda. Sawa. Namba yako si napokea?
Ya, inapokea.
Basi sawa. Uwe na siku njema je.
Haina shida.
Sawa.
Karibu. Danija, bila shaka utakuwa ushajua mimi ni nani na nina thamani gani katika maisha yako.